Alhasil, katika Kalila wa Dimna anasema yabqa salihu min arrijali saliha, mtu mwema atabakia kuwa mwema, hata yusahiba fasida, mpaka atakaposuhubiana na mtu mwovu. Nimejifundisha nini kwenye maneno haya wanawazuoni? Maneno haya ya Imamu Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, bingwa katika lugha ya Kiarabu, ana kitabu chaitwa Al-Ain, sio? Bingwa katika lugha ya Kiarabu, mwalimu wake Sibawaihi na wengine mfano wa Sibawaihi. Ametuwekea ilmu ya arudhi bahari 15, kabla ya hapo haikuwepo. Watu walikuwa wakiandika shairi bila kuangalia, wanapatia, lakini sasa waliokuja baadaye muwalladun hawana uwezo, lazima waweke kanuni. Akaziweka bahari 15. Atuambie hivi, huyu Abdullah ibn al-Muqaffa ilmuhu aktharu min aqlihi watuhima bizandaqa, ambapo mashekhe wa leo ukimzungumzia mtu kwa makosa aliyoyafanya ili watu wamjue watahadhari, kwambia taja kosa tu, wewe taja kosa tu, usitaje mtu, mbona tutajana? Tutajana, kwani tusitajane? Tutajuaje sasa kwamba kuna mtu mmoja hapo zamani za kale? Tutajuaje sasa? Watu watajwa ili watu watahadhari. Kama ni mambo binafsi hakuna kutajana, sawa? Mimi siwezi kukutaja katika mambo yako binafsi, lakini ushazungumza kuhusu dini na ulilozungumza ni jambo la makosa, na watu wanahadalika na wewe, wataka kukusikiliza, wataka kukusoma. Wanawazuoni wanasema hapana, huyu msimsikilize, fulani bin fulani huyu mzindiq, fulani bin fulani huyu kadhab, fulani bin fulani huyu kadha, mubtadi'. Si kwamba alikuwa hawana kazi za kufanya au kusema Waislamu huko wauliwa huko Iraki au huko Palestina, nyinyi mna kazi, hamna mambo mengine. Ina maana hatuli, hatuogi, sio? Hatuuzi, hatununui kwa sababu Waislamu Palestina wauliwa. Sisi tutafanya kile ambacho tutakiweza kwao, tutawaombea dua, Allah awape faraj, Allah awasaliti madhalim kwa madhalim, katika rukuu, katika sujudi zetu, katika visimamo vyetu tutawaombea, lakini mambo mengine yataendelea kama kawaida. Sasa kama hili la kuwasema kuwatahadharisha watu halifai kwa sababu Waislamu wauliwa, basi kula pia hakufai. Wewe wala vipi wakati Waislamu wenzako wauliwa kule? Mbona mwala? Lakini ni maneno hayakukaa katika mizani ya ilmu. Katika maneno yakae katika mizani ya ilmu. Tumetoka katika balagha tunakwenda katika aljarh wa ta'dil. Wakati mwingine iko hiyo haya. Manhaji na kusomeshwa kwenye balagha. Haya, hata asema yabqa salihu min ar-rijali saliha. Hata maneno haya pia ndio hiyo jarhi yenyewe. Yabqa salihu, atabakia mtu mwema au mtu mwema atabakia min ar-rijal, katika watu, salihan, kuwa ni mwema, hali ya kuwa ni mwema, hata yusahiba fasida, mpaka atakaposuhubiana na mtu muovu, mtu mbaya. Fa idha sahabahu fasad, atakaposuhubiana naye ataharibika, akisuhubiana naye ataharibika. Mithlu miyahi al-anhari, mfano maji ya mto, ni mfano wa maji ya mito. Takunu adhbatan, yanakuwa ni maji matamu. Hatta tukhalita ma albahri, mpaka yatakapochanganyikana na maji ya bahari. Fa idha khalatathu maluhat, yatakapochanganyikana nayo yanakuwa ya chumvi, kwa sababu adwa albalidi ala aljalidi sari'un, mpumbavu kumwambukiza upumbavu wake mtu mwerevu ni haraka tu. Na mfano mzuri, wewe chukua jikapu la maembe, weka maembe yaliyooza, alafu tia maembe mazima. Kesho ukishukutwa ukaangalia yaliyooza yamekuwa mazima au mazima yameoza. Ndio hivyo mambo ya kusuhubiana na mubtadi'a, sawa?
Taharibika tu. Waqala man sanaa ma'rufan li'ajili aljazai, kuna tashbihi hapo na kiwango chake kimetajwa. Yoyote atakayetenda wema kwa ajili ya malipo ya haraka, malipo ya duniani, wamtendea wema mtu kwa sababu kuna ujira na jazaa ya kidunia unayoitaka, onyesha ihtiramu kwake, kumbe kuna jambo walitaka kwake. Sasa yule anayetenda wema kwa ajili ya malipo ya kidunia, ajil, ya haraka, kamulqi alhabbi litairi, ni kama yule anayerusha punje kuwarushia ndege, wachukua mtama warushia ndege, njiwa, la liyanfaaha, si kwa ajili ya kumnufaisha. La liyanfaaha, si kwa kumnufaisha huyo ndege au kuwanufaisha hao ndege, bali liyasidaha bihi, bali ataka kumwinda kwa hizo, kwa punje hizo. Arusha mtama, ana malengo, kwa hiyo aonyesha ihtiramu na unyenyekevu, kumbe ana malengo, kwa kuwa jamaa ana fulusi, sawa, au ana kadha, ataka kitu kwake, heshima za uongo. Sasa ndio mfano wake huo. Waqala al-Buhturi, kuna tashbihi hapo zipo na mikdari yake. Wajadtu nafsaka min nafsi bimanzilatin, nimeikuta nafsi yako kwenye nafsi yangu iko kwenye daraja ambayo hiya almusafatu baina almai warrahi, iko katika daraja bimanzilati, kwenye daraja, iko kwenye daraja hiya almusafa, daraja yenyewe nayo ni kama kusafiana baina almai warrahi, kati ya maji na pombe. Arrah, rah ni pombe. Asemaje mwenye Zuhairi, anasemaje katika burda yake? Na kuna mtu anasema Damriko na la mimi nataka ile mwanzo ilipoanza. Aha, yad'u aid dhi dhalmin kaan idha ibtasamat kaannaha munhallun birrahi ma'lulu tajlu awarid dhi dhalmin idha ibtasamat kaannaha munhallun birrahi ma'lulu. Birrahi, rahi pombe bwana, sawa. Sijikuona raha ni raha, arrahu huwa alkhamru, pombe. Pia pana miqdari hapa imetajwa. Waqala Abu Tammam fi mughanniyatin tughanni bilfarisiya, amesema Abu Tammam kuhusu mwimbaji wa kike aliyekuwa akiimba kwa lugha ya Kipeshia. Anasema Abu Tammam, walam afham maaniha au maaniyaha, walam afham maaniyaha, sikufahamu maana zake. Sawa, si manqus, kwa manqus itakuwa maaniyaha, sio maaniha, maaniyaha. Walam afham maaniyaha, sikufahamu maana yake. Walakin warat kabidi, lakini amelichoma ini langu. Walakin warat kabidi, lakini amelichoma ini langu. Falam ajhal shajaha, sikuijua huzuni yake. Falam ajhal shajaha. Sawa. Fabittu kaannani a'ma mu'anna, nikalala mimi kana kwamba mimi ni kipofu mwenye kuchoka. Almuanna almut'ab alhazin. Fabittu kaanni a'ma mu'anna yuhibbu alghaniyati wala yaraha, nikalala kana kwamba mimi ni kipofu mwenye kuchoka anayependa waimbaji wa kike. Kipofu huyo anawapenda waimbaji wa kike wala hajawaona.
Kwa sababu wakati huo zamani, wakati wa jahilia na baada, yani kwa wale fusaq katika jazira al-Arab na baada na kabla huko katika jahilia, pombe na ngoma na mziki ilikuwa ni vitu vikubwa sana. Kuimba na pombe ilikuwa ni janga kubwa sana. Haya, waqala akhar fi sadiqin aq, na amesema mtu mwingine kuhusu rafiki mwenye kuasi wazazi, au aq mwenye kuasi ule urafiki wao. Inni wa iyyaka kasadi, mimi na wewe ni kama mtu mwenye kiu. Asadi, mtu mwenye kiu. Asadi ndio ile imekuja qatru nada wa ballu sada. Asada, asadau ni kutu, asada kiu. Sema sada alhadidu, chuma kimeota kutu, kimefanya kutu lakini sada kiu. Kwa asadi mwenye kiu. Inni wa iyyaka kasadi, mimi na wewe ni kama mtu mwenye kiu. Raa nahalan, aliyeona kidimbwi cha maji au aliyeona chemchemu ya maji. Wadunahu huwatun, na chini yake kuna shimo kubwa. Wadunahu huwatun, na chini yake kuna shimo kubwa. Bal huwa man habata min al-ard yakhsha biha talafa, anaogopea kwa shimo hilo kuangamia. Yakhsha biha talafa, anaogopea kwa shimo hilo kuangamia, anaogopea kuangamia kwenye hilo shimo. Raa bi'ainaihi ma'an, ameyaona kwa macho yake, ameyaona maji kwa macho yake, lakini azza mauriduhu, kumekuwa kugumu kunywa kwake. Azza mauriduhu, kumekuwa kugumu kule kuyanywa yale maji. Sawa. Walaysa yamliku duna alma'i munsarifa, na akawa hamiliki kinyume na yale maji mahali pa kwenda. Mimi na wewe ni kama mtu mwenye kiu aliyeona maji. Tashbihi hiyo. Mimi kwako, yani mimi na wewe tulivyo, ni kama mtu mwenye kiu aliyeona chemchemu ya maji, kidimbwi cha maji, lakini kwenye kile kidimbwi kuna shimo kubwa ambalo anaogopea kutumbukia pale akaangamia. Anaona mwenye kwa macho yake maji yale pale, lakini yamekuwa ni ngumu kuyanywa yale maji, ikawa hamiliki, hana mahali pa kwenda isipokuwa kwenye maji yale. Kwamba mimi nina kiu, wewe rafiki yangu, wewe ni kama maji, kidimbwi cha maji, lakini pana jishimo kubwa. Mimi nina kiu na maji ndio yako hapo kwako, lakini najua nikitia mguu hapo naangamia. Umeelewa? Umeelewa alipofanya tashbihi? Maana nifafanue kidogo. Mtu anamwambia rafiki yake, mlivyo mimi na wewe ni kama mtu mwenye kiu aliona kidimbwi cha maji. Kwa hiyo mimi nina kiu, wewe ndio kidimbwi cha maji. Lakini kwenye hilo dimbwi la maji hapo pana jishimo kubwa la kumwangamiza mtu. Maji nayaona kwa macho yangu, lakini ni ngumu kwenda kuyanywa pale, alafu sina mahali pa kwenda sasa ila kwenye hayo maji. Atakusemaje? Kwa kubainisha ile miqdari ya nini? Mbona mseme mwenyewe kama vile mmechukia au kama vile hamtaki. Hapa kuna kufananishwa halu shair maa sadiqihi al-aaq, maa sadiqihi al-aaq, hali ya mshairi akiwa pamoja na rafiki yake mwenye kuasi. Yaduuhu alwafa ila al-ibqa'i ala mawaddatihi, anamuita kwenye kutekeleza kubakisha yale mapenzi yao. Wayaduuhu ma yarahu fihi min al-uquq ila qat'ihi, Wa huwa baina al-amrayn ha'ir walakinahu yusghi akhiran ila da'i al-wafa. حال عطشان رأى ماء تحول بينه وبين الشرب منه هو يخشى منها الهلاك على نفسه لو دنا منه فوقف حائرا ولكن لا يستطيع الانصراف عن الماء. Kwa hiyo imefananishwa suratu yuridu shay'an, suratu man yuridu shay'an fatahulu alaqabati dunahu fatudriku alhayra walakin la ya'is, lakinahu la ya'as. Katika dalilu albalagha alwadhiha amefafanua hivyo. Haya, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanazitoa mali zao katika sabilillahi, kamathali habba, ni kama mfano wa punje moja. Kamathali habbatin, ni kama mfano wa punje moja. Ambatat sab'a sanabila, iliyootesha mashuke saba. Umepanda punje moja ya mtama au ya mahindi au ya mazao mengine, punje moja ile ikaotesha mti mmoja, ule mche una mashuke saba, mashuke saba sanabila, sawa. Ambatat sab'a sanabila, uliotesha punje iliotesha mashuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna punje 100. Itakuwa mia ngapi hizo? 700. Kwa hiyo yule anayetoa katika fi sabilillah ametoa kitu kimoja, ni kama amepanda mche uliootesha mashuke saba, katika kile shuke moja kuna ngapi? Kuna 100. Shilingi moja imezaa 700. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah humkunjulia, yudhaif humzidishia, yani humfanyia kawili kawili, humzidishia anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu wa fadla, mjuzi. Mjuzi Allah subhanahu wa ta'ala, na mkunjufu wa fadla. Kwa hiyo amali yako unaoifanya moja, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukulipa 700 au akakuongezea maradufu yake, yatokana na ile nia ya kweli sadiqa na namna amali ilivyofanywa katika utaratibu mzuri na athari ya amali ile. Amali pengine uliifanya miaka 10, 15 iliyopita, kila siku yaongezewa kwa sababu ya athari yake. Uliifanya ukiwa wewe ni mukhlis katika utaratibu wa sawa kabisa, ikanufaisha na manufaa yake yakawa makubwa. Allah anaikuza, anakukuzia, anakukuzia. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kwenye tashbih, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum kamathali habba ambatat sab'a sanabila. Wa qala ta'ala i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina, jueni kwamba maisha ya duniani ni mchezo na ni pumbao na ni mapambo. Watafakhurun bainakum, na kufakharishana baina yenu. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kujifakharisha na kutaka wingi wa mali na watoto. Kamathali ghaithin, maisha ya dunia ni kama mfano wa mvua. Ajaba alkuffara nabatuhu, ambaye mkulima imempendezesha mkulima mimea yake, ile mimea imemfurahisha mkulima. Ajaba alkuffara nabatuhu, ambayo mvua ambayo mimea yake imemfurahisha mkulima, ameona amefanikiwa, mazao mazuri yamependeza, atapata chakula ima kwa ajili ya akiba yake ya chakula au kwa ajili ya kuuza. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha inakauka ile mimea, utaiona mara imekuwa ya njano. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa ni yenye kukauka, yenye kukatika katika, kalyabisu mufattat.
Katika ile. Wa fil akhirati adhabun shadid, na huko akhira kuna adhabu kali. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na msamaha utokao kwa Allah na radhi. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe yenye hadaa. Pana tashbihi na kuna miqdari yake. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin, na wale waliokufuru matendo yao ni kama sarabi. Sarabi katika lugha ya Kiswahili kuna wanaoita mangati, mangati, wengine waita mazigazi, eh? Na wengine sijui waitaje. Hebu angalia, mangati ni kitu ambacho ukikaa kama ni katika wangwa, kwenye jangwa, ukitazama wakati wa mchana hivi jua la waka, unaona kama kuna maji, kama kuna ziwa pale, kuna dimbwi la maji, au barabarani pia kwenye lami hivi, kama jua kali, unaona kama kule kuna maji, inaitwa sarabu. Asema matendo ya makafiri yalivyo, walladhina kafaru, na wale waliokufuru, a'maluhum, amali zao, kasarabin, ni kama sarabi, yani kama mangati, biqi'atin, yaliyoko jangwani, biqi'atin, yaliyoko jangwani, yahsabuhu dham'anu ma'a, mwenye kiu anayadhania kuwa ni maji. Mtu ana kiu aona kwamba maji yale, hata idha jaahu lam yajidhu shay'a, mpaka anapoyafikia, akiyaendea mpaka akiyafikia pale, hakuti kitu chochote. Lam yajid shay'a, hakuti kitu chochote. Wawajada Allaha indahu, na atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yake. Fawaffahu hisabahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kikamilifu hisabu yake. Fawaffahu hisabahu, na Allah atamlipa kikamilifu hisabu yake. Alwafa ni kulipa kwa ukamilifu, si kulipa tu, kwa ukamilifu. Fawaffahu hisabahu, na Allah atamlipa kwa ukamilifu hisabu yake. Wallahu sari'ul hisab, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpesi, ni mwepesi wa kuhisabu, sari'ul hisab. Kisha akaendelea Allah, au kadhulumatin, au mfano wake, au ni kama mfano wa giza, fi bahrin lujiyin, liokuwa katika bahari yenye kina kirefu. Fi bahrin lujiyin, katika bahari yenye kina kirefu, al-luji al-amiq. Fi bahrin lujiyin, katika bahari yenye kina kirefu. Yaghshahu mawjun, iliyofunikwa na mawimbi. Min fawqihi mawjun, kuna juu yake mawimbi mengine. Huko chini kuna mawimbi na juu kuna mawimbi. Min fawqihi sahabun, na juu yake kuna mawingu. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ni giza baadhi yake juu ya giza jingine. Idha akhraja yadahu, pindi atakapoutoa mkono wake, lam yakad yaraha, hakaribii kuuona. Hata mkono akiutoa hauoni. Mkono wangu uko wapi? Hauoni, kwa sababu ya giza. Waman lam yaj'al Allahu lahu nura fama lahu min nur, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia yeye nuru, basi hana yeye nuru, hana nuru huyo. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wal ard, mpaka mwisho wa ayat. Kwa hiyo pana tashbihati hapa ambazo sisi hatukuzionyesha kwa sababu mwazijua, mmeshazisoma. Tungeanza kuzichambua, kuna hapa, kuna hivi, kuna ingekuwa mpaka sasa hivi Mwanzo mwanzo huko